Mwenyekiti, karibu sana.
Kwanza nishukuru niseme asante. Jambo limeenda.
Ndio.
Kauli mbiu yetu wedding is wedding.
Wedding is wedding.
Yes.
Okay.
Tanzania hii kuna wedding hii moja.
Moja.
Billnass na Nandy. Haijawahi kutokea toka tumepata uhuru, wote wanaoana.
Kweli kweli kweli.
Watu wote wanaoana wanafanya harusi.
Ndio.
Sisi tunaenda kufanya nini?
Wedding.
Wedding.
Wedding. Na kwa taarifa za haraka haraka, nilichelewa kuja kwa sababu nilikuwa na vikao ambavyo watu na Watanzania.
Tuambie mwenyekiti.
Kwa mfano leo airport imejaa wageni wanaoingia Hawaamini kama Nandy kipenzi cha watu wanaolewa.
Kuja kwenye harusi.
Hawaamini Billnass kama anaoa. Airport imejaa, ndege za Zanzibar zinavyowasili Wageni.
Na wageni.
Ukiuliza nini wanakuambia wedding.
Watu wa Msumbiji, watu wa Msumbiji.
Watu wa Msumbiji, Kongo, Bozalo Kopelala, Sambe mboka ya tuna nini mazoli beta ya wana.
Ndio.
Ngola liboso yangala libose na ngai to yebi. Angala la bilinase ende nande wedding yoka kolela bazambe.
Unajua wenyewe unamalizaje kusema mwenyekiti? Zinzi.
Nzinzi.
Atopombo alikolo ali ndekete.
Hapo kesho kutwa kuna nyimbo pale itapigwa inaitwa Boko Sepela.
Kwenye harusi hapo.
Boko Sepela.
Aha.
Boko Sepela unajua maana yake?
Hapana.
Atakueleza Jose.
Jose Mara anaelewa. Alafu Jose Kikongo anakijua hivi Mwijaku nani Nyerere chongeni cha kweli?
Boko Sepela.
Uko cha ndani hicho.
Cha ndani hiki wanaongea kina Kofi, kina Wazekwa, Jibe Jibe la Ngomo, Tea Bioko, ya Belinase, ya Jantengo, ya Nande, ya Wedding, Afrika Mashariki yote.
Sawa bwana. Sasa
Takaa sana hapa tunakwambia.
Nani, ngoja gea. Nimeambiwa tuna maandamano ya watu wa Mburahati, Vingunguti kuelekea uwanja wa Taifa.
Ndio.
Nia na mazumuni kuangalia hili tukio. Nafikiri katika ratiba zenu itabidi mpite uwanja wa Taifa kwa sababu watu wa Mburahati, Vingunguti, huku Kiluvya wote wataenda uwanja wa Taifa. Mpite msalimie wazee wao warudi nyumbani kwenda harusi.
Sasa shughuli jamani.
Tulichokifanya, hatuwezi kuwamtembeza malkia wa mziki nchi nzima. Tunachokifanya tutafunga screen. Tunafunga screen zile kubwa zile. Kwa mfano Tandale watakuwa na screen yao.
Ndio.
Mwembe Chai wana screen yao. Buguruni wana screen, wanaangalia wedding.
Sawa sawa.
Tamka taratibu, wanaangalia Sio wedding wewe msalamu, tamka taratibu, wanaangalia Kwa taratibu dada.
Wedding. Wedding. Hebu sio ni
Nikikwambia wanaangalia wanasema wedding.
Okay, wedding.
Unaivuta.
Okay, wedding.
Wedding.
Sasa sikiza Steve. Na tukiwa hapa tuanza kujiona huko tutakao kuwa tuko nyumbani.
Ndio.
Ni kuanzia kanisani au kuanzia ukumbini kule Mlimani City?
Tumewapa full package. Tumewapa full package.
Package.
Unajua moja ya sifa dini yetu ya Kikristo. Sehemu nzuri zaidi huku ndio tunaenda kufurahi tu. Sehemu nzuri zaidi ni pale watakapomsikia Nandy anasema niko tayari kufa na kuzikana, nimekubali.
Nimekubali.
Ndio pale Watanzania oya oya.
Ndio. Vigelegele tunapiga
Waingereza wanaita clap your hands, watu wana hands, au sio?
Tuna clap your hands.
Na pale Billnass napo atasema nimekubali, wewe ni wakufa na pale ndio harusi.
Zikana. Ndio.
Harusi ni pale. Umeshanielewa. Lakini kikubwa zaidi nadhani leo nitakavyo Ijumaa nitakuwa airport kumpokea Mantum.
Manani?
Mantum.
Ndo nani?
Waarabu hao wanakuja.
Wanakuja kwenye harusi?
Wanakuja, sio harusi wewe.
Kwenye wedding haya.
Al Jazeera.
Al Jazeera.
Wanakuja na mmoja ananiambia ananipigia simu hapa.
Aha.
Wanaingia siku ya Ijumaa.
Sawa sawa.
Anakuja na mabuhuti. Naye anakuja mabuhuti.
Anakuja kwenye harusi, kwenye wedding.
Wanakuja kwa ajili ya shughuli ya nani? Mimi nataka kuwaeleza tu ndugu zangu.
Sawa sawa.
Kwanza kabisa tuwashukuru Watanzania kwa ujumla kwa kuipokea hii.
Ndio.
Lakini tuishukuru Clouds, tuwashukuru waandishi wote wa habari wa nchi hii na tuishukuru serikali. Maana siku hiyo na serikali nayo inalindima mule yote.
Itakuwepo pale.
Alafu kwa kifupi tu nakwambia anakuja.
Nani?
Ushaelewa tayari. Nando usitie
Kwa hiyo tutarajie nini huko jamani SteveNyerere siku hiyo kwenye ukumbi, kwenye hiyo wedding?
Cha kwanza tumewapa nafasi waandishi wa habari. Nao watakuwa na sehemu yao na meza yao.
Ndio.
Tunataka tuwape uhuru kwa sababu vyombo vya habari na sisi ni baba huyu, baba mmoja, mama mmoja.
Baba mmoja.
Cha pili, kama kuna mzamiaji unajitayarisha, ukiamua kwamba utatukomoa kamati, utajikomoa mwenyewe.
Ndio.
Tutakung'ang'aniza mpaka kilichokuleta ukipate.
Ukipate.
Utakunywa na kula na kubeba. Maana kuna mifuko.
Utaondoka unatambaa siku hiyo.
Kuna mifuko imeandikwa Billnass Nandy take away.
Okay. Ya kubebea vyakula hiyo.
Kezakele. Cha kwanza, lakini cha pili tumehakikisha Shughuli ni watu.
Ehe.
Tumehakikisha katika ile mnaita nini ile?
Ipi hiyo?
Hii mavazi mnaita nini?
Dress code.
Dress code. Unajua mimi nimesoma Russia.
Ndiyo.
Dress code tunahakikisha kwamba zitakuwa ndo zimetapakaa mule ndani.
Sawa sawa.
Ila kuna watu ambao hatukuwatarajia kutokuwaona. Kwanza sio marafiki wa Nandy wala sio marafiki wa Billnass, na ni wasanii wakubwa ndani ya nchi na nje ya nchi, lakini wamekuja.
Sawa sawa.
Na watakuwepo kuanzia wasanii wa filamu na kuhakikishia wasanii wa filamu, wasanii wa muziki, mpaka wa Nne Star utamuona siku.
Atakuwepo eh?
Anakuja na nyoka mwenyekiti.
Basi anakuja nini? Na nyoka.
Kwani achelewe kuja na nyoka, anakuja naye?
Hapana.
Aje naye eh?
Wewe unasema.
Hairuhusiwi.